Dozen Selection.
Time poa sana na leo tumekutana na Mimi Mars, mmoja kati ya wasanii wa kike ambao anafanya vizuri sana. Mambo?
Poa sana mambo.
Pendeza sana.
Asante na
Hiyo miwani style gani hiyo?
ya Mimi Mars.
Oh yeah? Mmoja kati ya watoto wa kike ambao anafanya vizuri sana. Kwanza for the first time nimekutana na wewe Sabasaba hapa. Kitu gani kimekuencourage wewe kuja hapa leo?
Nimekuja kutoa support kwa familia yangu ya Jua Kali na nilipenda pia kuja kukutana na mashabiki zangu katika upande wangu wa uigizaji na nimekutana nao wengi, kwa hiyo nafurahi.
Oh yeah? Moja kati ya watoto wa kike tuzungumzie muziki sasa hivi. Game la muziki sasa hivi limekuwa la moto sana. Au vipi? Watoto wa kike design kama na nyie mnapambana. Kwanza nataka kujua kitu special kutoka kwa Mimi Mars. Kajiandaa vipi kwa sababu muziki wa moto sana sasa hivi. Tutegemee nini kutoka kwa Mimi Mars?
I mean, nadhani ni ubora tu kwenye kazi kwa sababu jinsi tunavyozidi kuona shindano linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo inabidi na mimi nijikoki niongeze ubora zaidi katika mziki wangu, katika video zangu na katika namna ya kufanya kazi zangu.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hicho ndo nimejiongeza, naweza nikasema.
Oh yeah.
Yeah.
Tukizungumzia muziki sasa hivi, challenge iliyopo ni kwamba they've been said kwamba wasanii wa Tanzania wanashindwa kufuata sound yao. Yani sound ya Kibongo Flavor. Na tumekuwa tunahangaika. Mara tunaenda kwenye amapiano, tunarudi kwenye afro ambao origin yake ni Nigeria na vitu kama hivyo. Take yako iko wapi kama mfanyabiashara na msanii?
Nadhani for the fact kwamba tunaimba lugha yetu bado ambayo ni Swahili. Hata tukiamua kutumia biti ya Wahindi, wa Korea, wa South, wa Nigeria, vyovyote, mradi bado kuna ule uhalisia wa Kiswahili, nadhani bado tuko sawa, maana mziki hauna mipaka.
Yeah. Yeah.
Yeah. That's why naamini Wamarekani wanaweza kachukua kidogo kutoka Uafrikani na sisi tunaweza tukachukua kidogo kule na tukachanganya ili kuwe kuna kufunguliana milango sehemu mbalimbali.
Oh yeah. Is it true kwamba mnavimbiana sana wasanii, I mean those big giants na vitu kama hivyo? Ni kwamba kuna ukweli huwa mnavimbiana na vitu kama hivyo?
Kwa kweli siwezi kujua, maanake mimi najitahidi sana kukutana na watu katika eneo ambalo najua hatutavimbiana. Sasa siwezi kujua huyu aliovimbiwa amekutana na huyo mtu katika eneo gani. Kwa hiyo siwezi kujua. Kwangu mimi sijui, sidhani.
Oh yeah? Haujawahi kukutana naye? Hujawahi kabisa.
Hapana.
Ma collaboration na watoto wa kike anakuwa magumu sana. Mimi Mars featuring let's say labda msanii mwingine wa kuimba labda Lina, Mimi Mars featuring nani? Kwa nini huwa kuna ugumu tofauti na watoto wa kiume?
Nadhani kwa sababu kwangu mimi naweza kusema huwa natafuta mtu ambao tunaweza tukaendana kwenye mziki.
Chemistry, na hili ndio jibu huwa nakutana nao mara kwa mara.
Yes. Nadhani chemistry. Maanake saa tunaweza tukawa wote ni wasanii wa kike, lakini jinsi fulani anafanya mziki wake naona labda haitaleta kionjo au haitaleta tofauti kwenye namna mimi nafanya mziki wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nitatafuta mtu ambao naona hata mashabiki wenyewe wakisikia wanaona hii kweli, umeelewa? So yeah.
Una ball sana na watoto wa kiume. Hivi huwa wanafuataga nini kwa Mimi Mars haswa?
Nadhani ushikaji, unajua mtu ukiwa peace una chill nao, mnapiga nao story, mnaweza kubadilishana mawazo.
Oh yeah?
Mimi wasichana kidogo sio marafiki zangu sana kuanzia nikiwa mtoto.
Oh yeah? Oh yeah?
So yana hang zaidi na wanaume, so yeah.
Oh yeah? Is it true pale kwa dada yetu Vanessa tunategemea kuitwa auntie anytime?
Sijajua kwa sasa hivi, lakini labda huko mbeleni wakishaoana inshallah.
Kuna mipango ya ndoa eh?
Jamani, mtu kavishwa pete kusiwe kuna minde jamani.
Watu huwa wanaachika kwenye ndoa kabisa. Leo hii unatuambia pete kweli?
Hatuwezi kujua sasa, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, labda fungu lake ni tofauti na wengine.
Rotimi alishadondoka pale Uchagani.
Upareni jamani.
Upareni, yes, alishaga dondoka pale.
Bado.
Oh yeah?
Bado.
Wapare ni wakorofi kinoma noma kwenye hayo mambo. Is it true?
Hapana, sio kweli. Inategemea na familia.
Oh yeah?
Yes.
Mimi Mars yuko kwenye mahusiano, si ndio?
Nipo na mahusiano na watu wengi sana.
Sasa mahusiano ninayozungumzia mimi sio hayo. Mahusiano hayo ninayozungumzia mtu fulani partner ambaye yuko hapa karibu yako daily, yani asubuhi ukitoka usiku yupo.
Hayo. Yes. Hapana. Hapana.
Hamna kabisa.
Hapana.
Na haijawahi kutokea.
Imeshatokea jamani, unanionaje kwani? Ishawahi kutokea, lakini kwa sasa hivi kuna tafran kidogo, kwa hiyo yeah.
Kuna ugumu gani ukiwa una date labda na mtu ambaye kwanza nataka kufahamu wewe unapenda mwanaume wa namna gani?
Mwanaume ambaye yuko peace, yuko social, anajua kuishi na watu vizuri, mtu mwenye utu, Mrefu, mweusi.
Oh yeah?
Yes, hivyo.
Oh yeah? Mrefu mweusi. Naam. Nafikiri watakuwa wanakuelewa vizuri. Okay, fine. Tukizungumzia kwenye masuala ya nafahamu wewe ni mtangazaji way back huko, umeanza kufanya utangazaji ukaamua kuingia kwenye muziki. Public figure au media personality, is it good kwamba kuweka interest na star yoyote kwenye kazi ambayo anaifanya ukiwa kama professional wa hicho kitu ambacho ulichowahi kukifanya?
Nadhani inategemea na wewe mwenyewe. Unajua, because sometimes inahusiana sana na kama wewe utaweza kuvumilia hivyo vitu. Maanake kuwa na mtu ambaye yuko kwenye same industry na wewe au mtu ambaye ni superstar, kuna changamoto nyingi sana. Na wanazijua wao wenyewe, tunazifahamu sisi wenyewe. Kwa kama mtu anaweza kukabiliana nazo ni sawa, sidhani kama kuna tatizo, mradi msiharibiane kazi. Hilo ndo la msingi.
Take yako iko wapi? Mheshimiwa Rais alisema mpaka kufikia Desemba inabidi mwanze kulipwa bwana, kutokana na kazi zenu ambapo zinakuwa zinapigwa kwenye media station.
Hatari tu.
Nilikutana na comments za watu wakawa wanasema kwamba ikija hii kuna baadhi ya watu itasababisha washindwe kupata airtime. Kama msanii, labda take yako iko wapi wewe?
Sidhani kama yani kama kuna kitu kitatokea swala hilo likikamilika, wasanii wataanza kuona hata faida ya kazi wanaofanya. Kwa hiyo umeshawahi kufanya kazi huoni faida kama inavyotakiwa iwe, lakini unajua inafaa iwepo. So sidhani kama itamkwamisha msanii yote, kwa sababu naamini kila msanii anaotoa nyimbo yake, nyimbo ni kali. Na ikitokea hiyo akajua kwamba mfumo ndo hivyo, kila mtu atapambana zaidi. Kwa hiyo muziki utakuwa yani unasonga mbele zaidi, maana watu wanatumia nguvu nyingi kwa sababu wanajua kipato kinarudi kwa urahisi zaidi. So siamini kama itambania mtu yoyote at all. Yeah.
Swali la kizushi. Umewahi labda kufikiria kununua views kwa namna yoyote ili uonekane unafanya vizuri na unaliamini hili swala?
Sijui nalichukuliaje. Kwangu mimi nadhani kwamba nitafurahi zaidi nikiona yale mafanikio yamefika, hata kama itachukua muda, lakini kutokucheat. Unaelewa kwamba imekuja kihalali, hata kama itachukua miaka mitano miwili, itapokuja nitaifurahia, maana nitaona da, kweli nina mashabiki.
Yeah. Unawaambia nini wale ambao wanafanya michezo kama hiyo? Labda wanadumaza labda muziki wetu kwa namna fulani, ama kuna kitu gani ambacho kinakuwepo hapo?
Kila mtu anafanya biashara kwa namna yake pekee, huwezi kumpangia mtu biashara yake. So mimi naweza nikaongelea biashara yangu mimi mwenyewe. Kama wanafanya, kama inawapa faida, inawapa amani, wanalala salama, good to them.
Oh yeah. Kwenye mwili wako kitu gani unakipenda sana?
Kwenye nini?
Kwenye mwili wako kitu gani unakipenda kuliko vyote?
Da, noma sana. Sijui. Sijui.
Ama unachokipenda?
Navipenda vyote, kwa siwezi kuchagua. Yes.
Mimi napenda sana mwanamke akiwa amevaa kipini puani.
Unapenda sana?
Sana mwanamke akiwa anavaa kipini puani.
Okay, nashukuru.
Especially kama hicho chako.
Asante sana.
Ila inasemekana wanawake kama wanaovaa vitu kama hivyo almost wanakuwaga wezi sana. Kuna ukweli wowote?
Huwezi kivipi?
Wezi sifahamu sasa kwenye ngo ipi wao wanavyosema. Labda ni kweli kuna hiyo experience ambayo
Pia kwako umeniambia sasa hivi. Nimesikia kutoka kwako.
huwezi kutoka ndani bila kuwa na kitu gani?
Siwezi kwenda?
Huwezi kutoka ndani, yani umeshavaa umekamilika. Huwezi kutoka bila kuwa na kitu gani?
Wow, mafuta ya mdomo? Yaani hiyo ni 100%. Lazima. Na nini tena? Sanitizer, pesa, simu.
Oh yeah. Pesa kiasi gani huwa unatoka nayo labda? Almost.
Ambayo yani yoyote ambayo itanisaidia hata nikanyaga nyanya za watu hapo pembeni niweze kulipa.
Oh yeah.
Hivyo tu, yeah.
Okay, sawa. Lifestyle yako ya kila siku labda watu hawaifahamu. Mimi Mars ni mtu wa namna gani?
Lifestyle yangu ya kila siku.
Kwa ufupi.
Mtu mtulivu anayependa kukaa nyumbani. Yeah.
Penda sana kukaa nyumbani.
Sana, kama siko nyumbani aidha niko baharini. Ni vitu viwili ambavyo navipenda sana.
Swali la kizushi. Nitajie wasanii wawili wa kike ambao nawakubali sana wa muda wote Tanzania.
Lady Jaydee. Mwingine Mimi Mars.
Oh yeah. Unapenda kufanya kazi na msanii gani wa Tanzania labda inaweza kuwa ndoto yako ambao umewahi kukaa chini uka dream ukifanya naye unahisi tumeanza kufikia at least?
Lady Jaydee.
Oh yeah. Ni Jide huyo huyo.
Always.
Oh yeah.
Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako. Chochote cha kumalizia na mashabiki zako?
Nawapenda na asante kwa support yao, na wasikate tamaa, waendelee kupambana na mimi kama mimi ninavyozidi kupambana na wao.
Mimi nashukuru sana kwa time.
Shukrani sana.
Naam.